So ladies and gentlemen, there's an issue here I need to address to everyone ili aweze kuisikia kwa makini sana because I'm very much sure kwamba hata yule mwenyewe pia yatazamia ni lini KG atakuja na ongelele hii na story na yote tisa kumi. Hii inaletwa na ya sababu ya kutoa sadaka, ambapo watu wengi sana ambao wako nje ya nchi za Afrika wanatamani waweze kutoa sadaka ama wanatamani kufanya kitu ambacho kitaonekana kama sadaka yao ambao watakuwa wanafanyia watu wao ambao wametoka kule ambako wametoka, and some people wako na ile ya kwamba we need to give back to the community, kwa sababu labda wamefanikiwa ama wanataka kuwaombea maybe wazazi wao ambao tayari walitangulia mbele za haki, ama hata wenyewe pia wako na ile ya kwamba we need to give back kwa sababu I've achieved ABCD. Sasa wakati mwingi sana ama wakati mwingi sana huwa ni ngumu just because ya kwamba kuna ile trust issue ambao huwa watu wengi wanaogopa ya kwamba when I do this kuna watu watakula pesa zangu na hawatafanya kile kitu ambacho nataka. Ndio pale ambao unaona watu wengi sana wanatamani kujenga misikiti, lakini ule uongozi ambao wanataka kupeana pesa ili ile misikiti ijengwe inakuwa ngumu kuwaamini wale watu, kisa na maana ya kwamba huenda wakachukua zile pesa kidogo ambazo zimetumiwa ama ambao wametumiwa na wazile na ile jambo ambalo linatakikana lifanyike lisifanyike kwa wakati ama lisifanyike kabisa na zile pesa ziishe. Na vile vile pia kuna swala zima la kwamba kuna mtu anajitokeza anataka kujengea kisima labda msikiti ama community, ama anataka kupaka rangi msikiti, anataka kujenga choo msikiti, anataka kuboresha mazingira ya msikiti ama anataka kusaidia, lakini mwisho wa siku kwa sababu anaogopa ya kwamba nikifanya hivi pesa zangu zitaliwa, basi anapata ugumu sana kufanya, not unless wakati mwingine yeye mwenyewe aje asimamie mwenyewe ama asimame mwenyewe aamue kufanya akiangalia na atoe pesa mwenyewe akiona vile vitu vinafanyika. Na inafika point pia vile vile watu kadhaa wanaweza kuwa.